Jioni kabisa mnyama Simba Sports Club amechukua pointi zote tatu dhidi ya Mafande JKT Tanzania kwa bao la saba la msimu la Jean Charles Ahoua. Simba Sports Club imesogea mpaka pointi 4 mbele ya wananchi Young African wakifikisha pointi 37 baada ya mechi 14 na wanaendelea kujitanua zaidi kileleni mwa msimamo wa ligi kuu bara. Simba Sports Club full time dakika 90 za mchezo, Simba 1 JKT Tanzania 0. Je, unadhani ni kwa nini Simba amepata wakati mgumu sana kuweza kupata goli? Unadhani shida ilikuwa ni wapi, au Simba inabidi waboreshe wapi, au kocha wa Simba alifeli wapi? Kwa nini mechi hii ilikuwa inaenda kumalizika yani 0-0, wangeenda kugawana pointi moja moja, ila ni kwa neema tu wakapata faulu ile pale ambayo wameenda kucheza penalty. Wekundu wa Msimbazi Simba hatimaye kufanikiwa kupata alama tatu za nguvu kwelikweli, alama tatu, pointi tatu. Lakini bila hivyo, yani mechi ilikuwa inaenda kumalizika 0-0, wangeenda kugawana pointi moja moja, na ingekuwa ni wakati mgumu sana Simba Sports Club dhidi ya watani wake Yanga. Ingekuwaje unadhani kama Simba wasingepata faulu hiyo na kuweza kujipatia alama tatu? Je, unadhani makosa yalikuwepo wapi? Makosa yalikuwa kwa upande wa wachezaji au makosa yalikuwa kwa upande wa kocha katika kikosi ambacho alikuja nacho? Wewe ni yapi maoni yako kuhusiana na mechi hii ya leo ya Simba Sports Club dhidi ya JKT Tanzania? Inaonekana ilikuwa ni ngumu kweli kweli, iliwalemea kweli kweli wekundu wa Msimbazi Simba. Unadhani Simba walifeli wapi na inabidi warekebishe wapi ili hiki ambacho wamekifanya siku ya leo kisiweze kujirudia tena? Maana kama kitajirudia tena katika mechi nyingine inayofuata, basi kuna uwezekano mkubwa sana Simba akaweza kapoteza. Simba anaweza kapoteza au basi akatoka sare ikiwa atacheza mechi nyingine kama alivyocheza katika siku hii ya leo. Wewe ni yapi maoni yako kuhusiana na mechi hii ya leo? Hebu tutumie maoni yako hapo, tudondoshe comment yako na tukifanya tutaipitia na tutakujibu. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media, endelea kusubscribe, kulike, kucomment, kushare mbalimbali ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo.